Dakika 39 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kumbuka unazidi kutegea masafa yetu ya 106.2 JAC FM ambayo ndo nguzo ya jamii na jamii ni wewe. Juma kipaza sauti ni yule yule dereva kondakta bosi wa gari CTM, tayari kabisa kukuelezea lile jambo muhimu kuhusiana na haki za watoto. Na leo ningependa kabisa kuzungumzia kuhusiana na huyu mtoto ambaye siku zote tunamzungumzia hapa. Manake wewe ndo mlezi, wewe ndo mzazi, parent guardian. Mtoto ni yule yule aliye na umri wa miaka 0 hadi 17 pale. Huyu ndo anaitwa mtoto. Kwa hivyo leo ningependa kabisa kukuelezea wewe mzazi, wewe mlezi, ya kwamba huyu mtoto anahitaji guidance, mwongozo. Yaani huyu mtoto usimwache ajiongoze mwenyewe, usimwache ajipeleke sehemu anazotaka yeye mwenyewe kwa ridhaa yake. Hapana. Ni wewe ukuwe mstari wa kwanza kabisa, manake usipomuongoza atajipeleka popote anapotaka, tena kwa saa zake anazoziona yeye hii inafaa. Manake mtoto siku zote mimi nakwambia huwa anajiamini ajabu, yaani anaona yeye kwanza hata ndo mkubwa kukuliko wewe, na hata akisema na kupiga za kukupiga kweli, manake yeye hajiamini. Lakini inafaa kabisa wewe mzazi, wewe mlezi, ukae mstari wa mbele, tena ukuwe chonjo, ukuwe makini kabisa inapofika maswala ya kumuongoza huyu mtoto. Inaweza ikafikia wakati huyu mtoto ukaletewa habari kutoka kule nje labda, ama wewe mwenyewe ukaona kuna vijitabia fulani ambavyo mtoto yuko navyo, amebadilika. Labda alikuwa hayuko hivyo, lakini kwa sasa hivi yuko hivyo. Labda ukimjibu alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ananyenyekea, anatii, lakini kwa sasa hivi labda ukimjibu yuko juu, ukimjibu ni mjeuri, ukimjibu yani na yeye anajibu lolote, anakuona kwanza wewe ndio last born wake kabisa, hata hajali kabisa. Kwa hivyo ikifika masuala kama haya, wewe tayari, wewe kama mzazi lazima utajua hapa kumeharibika kitu. Kwa hivyo kazi yako kubwa ni kumuongoza, mwambie hili jambo sivyo linavyokwenda, lipeleke kwa njia hii. Labda ameanza kubadilika, labda kuna marafiki wabaya ambao wanampeleka ndivyo sivyo. Mwambie yule rafiki yako unayetembea naye sitaki kukuona. Yaani unamkanya, unamuongoza kwa njia inayostahili, sio kumuongoza kwa kumpiga mateke au viboko, la hasha. Mdomo peke yake unaweza ukamuongoza mtoto. Muongoze mtoto katika maadili mazuri, muongoze kama ni masuala ya dini, mpeleke katika masuala ya dini. Muongoze, mwambie wewe ni Muislamu, unapaswa kuishi hivi, unapaswa kufanya hivi. Wewe ni Mkristo, unapaswa kwenda hivi, unapaswa kufanya hivi kama Mkristo ama dini nyingine ile. Kama ni vitu ambavyo anastahili kuvifanya, muongoze. Kama ni kwenda shule, mwambie unapaswa kupata elimu, nenda shule. Kama ni kucheza, muongoze. Kama wewe hujapenda mwanao acheze na mtoto fulani, wewe ndo mzazi, wewe ndo mlezi, labda yule mtu ako na tabia ambazo wewe hujapenda. Kwa hivyo wewe una haki ya kumuongoza, maanake huyu ni mwanao. Mwambie ya kwamba wewe una haki ya kwenda kucheza na fulani, usicheze mahali fulani, unamuongoza. Sitaki uende mahali fulani saa fulani, wewe ndio unayemuongoza, si yule jirani ndio anamuongoza. Huyu mtoto ni wako, ama wewe mlezi ndio ni wako. Kwa hivyo hii guidance ama huu mwongozo kwa mtoto huwa anauhitaji sana na anautaka kutoka kwako. Muongoze, usisubiri dunia imuongoze mwanao, maanake ukisubiri dunia imuongoze basi lazima huyu mtoto ataumia. Maanake huu mwongozo, huyu mtoto atakuwa katika maadili mazuri, na hata na yeye akija ikiwa katika ule umri ambao sasa amefika wa kujiamulia, basi atakuwa hana shida, atakuwa hana tatizo lolote. Manake hata wewe ulipitia na guidance ya wazazi wako, ulipitia katika mwongozo wa mtu wako yule ambaye alikuwa anakulea, alikulea vizuri, akakwambia shika hivi, fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi, nenda pale, usirudi hapa, hivyo toka na huku, hivyo ndo alikuongoza. Manake utapata huyu ni mtoto wa nani huyo? Yani utapata, yani yule mtoto kule nje anaonekana kimuonekano tofauti na wewe ulivyo. Sasa utapata kwamba hata mtoto anaanza kuitwa majina ambayo sio. Kwa sababu gani? Amekosa mwongozo kutoka kwa wewe mzazi ama kwa wewe mlezi. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe mzazi kumuongoza vitu ambavyo anastahili huyu mtoto avipate. Ni mengi mno mambo ya kumuongoza ule mtoto. Maanake kuna wale ambao huyu mtoto hata akimsikia ako na kijitabia ambacho hakijapendezesha mtu kule nje, yuko mstari wa kwanza kabisa kumtetea. Chunguza, uliza, upate kufahamu ya kwamba kumbe ndo maana siku hizi huu fulani, huu mwanangu ananijibu kiujeuri, kumbe ameanza hizi tabia. Hata labda nakula vitu ambavyo havistahili, Unajua siku hizi ni watoto kweli, ama kuna vijitabia kule nje ambavyo aliviona na yeye anasema acha na mimi niende nijaribu kule nyumbani. Muongoze, mpe guidance mwanao, na kwa uwezo wa Mungu atakuja kukuwa mtu mzuri ambaye na yeye atapeana mwongozo kwa wengine, labda na yeye pia kwa mtoto wake ama kwa mtu anayemlea, hata kwa jamii nzima kwa jumla, na itakuwa ni manufaa kwake na jamii kwa jumla. Kwa hivyo siku hii ya leo nilikuwa nimepanga kabisa nikwambie wewe mzazi, shikilia hili neno muongozo ama guidance, shikilia sana, muongoze mwanao na kesho atakuja kukufaidisha hata wewe na yeye mwenyewe. Usiseme tu nafanya kwa sababu niliambiwa nifanye. Hapana, ifanye kutoka kwa roho yako. Maanake huyu mtoto faida kwako, faida kwake, kwa jamii baadaye. Lakini kila kitu kinaanza pale pale nyumbani. Siku zote wewe nakwambia charity begins at home. Tabia huanza pale pale nyumbani. Maanake hata kuiba ile shilingi 5 ataanza kuiba pale pale nyumbani, ndio mwisho ataenda kuvunja dirisha kule kwa jirani akaibe mamilioni ya pesa. Kwa hivyo siku hii ya leo, wewe mzazi, wewe mlezi, shikilia hapo hapo kwa mwongozo, muongoze mwanao, usisubiri mwingine aje amuongoze. Kwa hivyo ikifika hapo, manake nakwenda na wakati, nasema yangu ni asante kwa wewe uloamua kutegea masafa yetu ya 106.2 JAC FM ambayo ndo nguzo ya jamii na jamii ni wewe.